Excited, sio tu watu wa Senegal, sio tu wa Tanzania waandishi, hata wachezaji pale kwenye camp Egypt. So wameguswa sana na ile tukio ya jana, na sio tu kuguswa na upendo ambao alipata kule Rabat, upendo ambao alipata tu kwenye simu yake, kwenye DMs, na pressure itakuwa kubwa ukisema very soon, but mwisho wa siku maamuzi ni ya klabu, maamuzi inaenda kwa viongozi wetu na tutajua cha kufanya, but huyu mchezaji tunamhitaji sana sana.
Sana. Kuna swali hapa, kuna mtu anataka kuuliza swali, bila shaka Farhan.
Yeah.
Sawa sawa, karibu Farhan.
Swali. Kumekuwa na taarifa nyingi sana CEO. Mimi napenda tuzungumzie swala la usajili sasa, kwa maana ya kwamba dirisha sasa linaelekea mwisho na Simba mna malengo ambayo mmejiwekea. Tutarajie sajili mpya za kimataifa kwa klabu ya soka ya Simba, na kama ndio, ni ngapi ambazo nafikiri yatakuwa maingizo mapya kabla ya kufunga rasmi dirisha?
Simba bado haijakamilisha usajili na hivi karibuni this week utaona bado tunaendelea, na nisingependa kutaja idadi kwa sababu utaanza kufanya mathematics ya nani anaingia, nani anatoka, nini kinafanyika na hawa watu wanatoka wapi. Tuiache kama siri ambayo official pages za Simba hivi karibuni utaona tu wanatangaza. But usajili bado hatujamaliza, bado tunahangaika na usajili.
Lakini si
Hata jana nilivyokuwa hapa na juzi huku huku Morocco nahangaika na usajili.
Lakini pia CEO, mojawapo ya changamoto kubwa nafikiri kwa klabu ya soka ya Simba mmekuwa wepesi sana kufanya biashara za wachezaji ikitokea fedha nzuri imefika. Na kwa Pape Ousmane Sakho umezungumza kwamba ofa nyingi tayari zimefika kwa ajili ya kuinasa saini yake. Mnaweza vipi kuwa na uthubutu wa kuwaruhusu wachezaji ambao wanaonekana bora kwenye kikosi na mkaamini kwamba mna uwezo wa kuendelea bila uwepo wao?
I think kuna vitu viwili. Mchezaji anapokuja Simba anakuja kwa lengo moja ya kujenga brand yake. Leo mchezaji kama Peter Banda alipokuwa anacheza UEFA Champions League, tujiulize swali, why amekuja Simba? Watu wengi hawajamuinterview Peter, wangemuuliza why did you come? One, kaona kwamba club inampa ile brand ambayo anahitaji, itamjenga. Ya pili, inaweza kumuuza. So now Simba imegeuka, imekuwa platform ya mtu kuwa, sio kuwa platform kwa mtu kuzuiliwa kufanya kitu kikubwa zaidi. But mwisho wa siku kama club lazima upime pia mahitaji. Leo nikisema namuuza Peter Banda this season, hamna mtu ataelewa, right? Hamna mtu anaweza au Sadio Kanouté ambao amepokea ofa mbili, hamna mtu anaweza kuelewa. So kama club lazima upime, but at the same time uangalie malengo ya mchezaji. Club tuna malengo yetu ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, na mwisho wa siku hawa wachezaji ndo watatusaidia. But mwisho wa siku hawa pia tunahitaji kuwajenga kisaikolojia, na tufikirie hawa hawahitaji kukaa Simba milele. Wamekuja hapa watatumika mpaka muda ambao club inaona kwamba okay, now they're ready to move. Leo Raheem Sterling amekaa Man City for how many years mpaka alivyoondoka kwenda Chelsea.
Miaka 7.
Jesus, same.
Pengine labda CEO cha kumalizia sasa, ningekuwa labda na swali moja la mwisho. Mfanyakazi wako wa zamani Haji Sunday Manara amefungiwa jana na TFF. Ukiwa kama mwanafamilia wa mpira, akiwa pia kama mfanyakazi mwenzako ama mfanyakazi wako wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, neno lako likoje kuelekea kwa hukumu ya Sunday Manara Haji?
Ya, sidhani, sijasikia kwa kweli. Jana focus yangu ilikuwa tuzo, so sijui taarifa hiyo, na kwa kweli focus yangu kwa sasa iko kwa wachezaji wetu, timu yetu, na kile ambacho tunaendelea kujivunia na kile ambacho tunaendelea kujipanga kwa ajili ya msimu unayokuja. Mi nawashukuru sana wanasimba, nawashukuru sana Watanzania, tusingefika hapa bila nyinyi.
Bila shaka CEO, tunakushukuru sana, na pengine ratiba ikoje sasa? Mnarejea Tanzania ama mnakwenda kujiunga na kambi inayoendelea pale Misri?
No, wote wawili tunaenda Misri. Kama nilivyosema jana, kuna pressure ya Watu kutuzuia, kutuambia please, naomba ukae na nini, ikiwemo mimi pia, kwa sababu bado tunawafuatilia. Kuna wachezaji ambao labda naweza kutoka huku Morocco na tunaangalia zaidi, so labda naweza kusubiri one more day alafu tutaona, but naelekea Egypt pamoja na Pape.
Tunakushukuru sana CEO, muda wowote hapa ni nyumbani. Ukiwa na lolote la kutujuza, tafadhali unaweza ukatueleza.